Tukimwangalia pambano, umezungumza pale nje, nikawa na hamu pia ya kukuuliza, na Jimmy pia ulipigwa swali, nikawa na hamu ya kuuliza. Jinsi tulivyomwangalia Mwakinyo mara ya mwisho, lakini Mwakinyo ameonekana kwenye mazoezi, tumeangalia karibia takriban mwezi mzima, na yeye mwenyewe akizungumza yale makosa aliyofanya amesharekebisha na ana uhakika kwamba hataweza kuwahuzunisha Watanzania au kuwakalisha muda mrefu katika hii, kwamba atacheza kwa kufata misingi yote ambayo inatakiwa iwapo unacheza nyumbani na bondia mgeni.
Naweza nikasema kwamba siku zote kukosea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi mtu anakuwa anasawazisha. Na imani Hassan Mwakinyo atakuwa amejipanga vizuri kwa sababu amepewa dhamana kubwa kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania zaidi ya milioni 54 wapo katika TV, Azam TV wanaangalia nini kitatokea. Kwa hiyo na imani Mwenyezi Mungu atambariki na atafanya vizuri.
Bwana mpinzani wake mimi nimefurahi. Yaani sijasikia ile bwana bondia gani hawezi kufanya nini. Kwa kweli nimeamini upinzani huko ulingoni, nje hapa vijana wa Kitanzania wanapendana sana.
Kweli kabisa. Mimi tukizungumzia pambano la mwisho la Mwakinyo, nadhani yeye na timu yake nzima watakuwa wameziangalia zile video ama wameangalia video ya mpambano, na kuna vitu fulani ambavyo mimi na wewe na Matumla alikuwepo tuliviona.